Alright, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni Victor Mandala, ukipenda Victor Mado Mandala. Na hii leo basi ningependa nilikuwa nimekuahidi kuhusiana basi tumekuwa tukiongea kuhusiana na swala hili la imani, na hapo jana tukaweza kutambua kwamba imani ni sasa. Faith is now. Nasema now is faith. Yaani imani ni sasa. Kwa hivyo tusidwell kwa mambo ya jana, tusiangalie kesho, bali tuangalie sasa. Imani ni sasa hivi. Unajua tunaye Mungu mwenye at a twinkling of an eye anaweza kabadilisha mambo. Kuna nikupa kisa kimoja hapo jana cha mama mmoja ambaye basi alifika mahali na mambo yakawa magumu, akaenda kwa mchungaji wake, akaambia pastor, pastor, mimi nataka, nimechoka, nataka kutoka kwa hii ndoa. Na mama ameokoka, mzee wake naye hajaokoka, ni mlevi. Na pastor akafika akaambia pastor, sasa pastor akamuuliza unatakaje sasa? Sema nataka uniombee niache ndoa yangu. Pastor akakaa hivi, Mungu akampa hekima fulani. Pastor akamwambia fanya hivi, nataka kabla basi juu nataka umekuja nikuombee uache ndoa yako, nataka unifanyie kitu kimoja alafu kuje nikuombee uache ndoa yako. Mama akasema akashindwa, pastor amekubali because haku expect pastor akubali. Akafurahi, akamuuliza nini hiyo, anything. Pastor akamwambia enda, nataka ukae na mume wako maybe wiki moja. Na hii wiki moja uko na mtreat vizuri, ubadili kufanya hivi. Akikuja ni mlevi, akikutusi usimjibu, fanye mpanguze na kitambaa moto, yani warm, umpanguze kama amechoka sana na kadhalika, chakula mlisha na kadhalika. Akaambia mama vile atatreat mume wake vizuri. Na hiyo wiki mama akaenda, hata hakumaliza wiki. Siku mbili down the line, siku ya pili ya kwanza mzee alikuja si mlevi sana, na ya pili akakuja mlevi chakari. Mama akamtunza vizuri, mzee akiongea mbaya mama hamjibu na kadhalika. Then finally mama akafika mahali akafanyaje? Of course anashughulikia mzee hivyo. Mama akamuuliza, hii huyu si wewe, hii imetoka wapi? Ndio mama akamwambia ni pastor alinishauri kufanya hivyo. Akamwambia huyo pastor wako, ningependa kuona huyo pastor. Akamwambia kwa nini? Ningependa kama hivyo ndio pastor anashauri, huyo pastor hata mimi namhitaji. Akamwambia yeye ni Mungu, anatumikia Mungu. Akasema nataka huyo Yesu, basi nataka niokoke. Hivyo ndio walitoka asubuhi, kabla mzee the following day, the third day, kabla aende kazini, akatoka mapema, akaenda wakapitia kwa pastor, akaombewa, akaokoka. Ndio akapita akaenda kazini. Yeah, you can imagine. Hivyo mtu ambaye mama alikuwa anasema amechoka na anataka kwenda, 2 days down the line wameshikana mkono anaenda kwa pastor na akaombewa. Sasa hivi tunapoongea, of course na few years down the line, huyo mzee ambaye alitaka kuachana na mama wamepata mtoto mwingine, maisha imeendelea vizuri. Mzee saizi ni kiongozi pale kanisani. Ya Mungu ni mengi. Kwa hivyo basi, na alikuwa amechoka. Kwa hivyo kila ambacho nakwambia ni kwamba we serve a God who can change things hivyo tu. Anaweza kabadilisha hali, anaweza kabadilisha mambo. Kwa hivyo lisitokee lolote la kuvunja moyo, usikate tamaa in any way. Wacha tumtumainie huyu Bwana na atatenda wema. Kwa hivyo acha tupate kuendelea zaidi pale, mpendwa msikilizaji. Kumbuka hapa, huyu hapa ni VMM, na kama ulikosa jana, umekosa mahimizo lolote pale, kile ambacho nakusihi ni kwamba hapa chini tu kuna neno, jambo la kwanza unahakikisha kwamba umesubscribe. Lakini kama hujasubscribe, search tu kwa YouTube pale, ukitafuta Victor Mandala Himizo, search pale utapata moja kwa moja. Na ukishapata, chini ya video kama hii ambayo naongea juu yake kuna neno subscribe. Any video ukienda chini yake kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo tuzidi pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji. Ukisoma tena, tusome katika kitabu cha Waibrania sura ya 11 mstari wake wa kwanza na wa pili. Tusome tu mistari miwili. Biblia inasema vipi? Kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona, maana wazee wa kale walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani. Na nikawa nimekuahidi kwamba takuwa naangazia tu kupata kujua mengi zaidi na kuzungumzia swala hili ambalo lahusu, of course kuna zile triggers of faith. Na ndio tu nitakuwa nagusia moja. There is one thing that triggers faith. Maana ukiangalia kwenye Biblia utasoma pale, kwa ajili ya muda ruhusu tu ni paraphrase, najua naelewa. Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo basi imani itakuja kwa wewe kusikia tu na kusikia neno. Kwa hivyo kila ambacho hufanyika ni kwamba tunafika mahali kuna watu ambao sasa hivi kuna vitu havijafanyika maishani mwenu. Kisa na maana ni kwa sababu hii trigger hatuigusi. Unajua ili bunduki, unaweza kuwa na bunduki niko na risasi, but unaambiwa pull the trigger. Trigger. Kuna kibaton fulani usipokifinya risasi haitatoka. Unaweza enda vitani, lakini ukipull trigger Unapiga adui. Usipopull hiyo trigger, then risasi ziko pale. Uko na bunduki, uko na imejaa marisasi ziko ndani, lakini uko vitani na huwezi tumia. Na hivyo ndio wengi tuko. Imani uko nayo lakini iko hafifu. Kwa nini? Kwa sababu hauja pull trigger. Uko tu pale. Naam, kupull trigger kivipi? Kuna watu ambao utapata kwamba mara nyingi watu ambao tunaamini Mungu ndio, lakini unapata kwamba tumekaa tu pale wanyonge wanyonge, tumetulia na imani tumeambiwa kwamba huja kwa kusikia na kusikia. Tumetulia kivipi? Kwa sababu tumekuwa watu wa mioto, niruhusu niseme hivyo. Leo unatokea huko unasikia mtu ambaye haja pull trigger, yani ako tu pale, ako na imani ndio Mungu ile tu ile ya kwanza uliamini Mungu. Yes. Kwa hivyo unapata mtu ambaye ako pale anasema, leo utafanya hivi, nitakuwa naomba 3 hours a day. 3 hours a day. Mimi nataka kumtafuta Mungu. Baada ya kusikia injili about how prayer works, anaona hapana, nahitaji kuongea na Mungu, nahitaji haya. One week down the line, oh, muulize na ile maombi, anasema maombi gani? Yaani hata mwenyewe amesahau alisema 3 hours. Hata 5 minutes ameshindwa. 5 minutes hakuna. Ni heri of course, trigger hii ambayo naongea juu yake ni consistency. Kule kuendelea. Wengi unajua, ndiposa Biblia inasema kwamba imani huja si kwa kusikia neno la Mungu, kwa kusikia na kusikia. Kwa hivyo wahitaji kusikia na kuendelea kusikia. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na kule kuendelea, kule ule uendelevu, kudumisha, kudumu. Lakini wengi wetu tukosa kudumisha. Tunafika mahali ambapo tuko watu ambao tutafanya vitu kwa mioto mioto fulani. Unajua ni kama tu wakati sasa hivi tunaelekea kumaliza mwaka na wengi wameanza kudraft manifesto yao ya New Year's resolution, niruhusu niite manifesto. Anasema in this coming year nitafanya hivi, nitafanya vile. Kuna vitu unapanga vingi tu unavipanga pale kwamba mwaka huu nitafanya hiki, mwaka huu nitafanya kile. Kuna vitu unapanga nyingi, lakini unasikia kwa kwanza wengine ambao wako miji miji hivi wameongeza mwili, unasikia mwaka huu nitakuwa kabisa, nitakuwa naenda gym, nataka ku reduce 20 kgs, nataka ku reduce 10 kgs. Okay, sawa. Naam, hata haijafika, inakuwa haijafika hata mwezi wa tatu, mtu alisahau vitu alisema, alipanga. Hiyo gym anaionea kwa hewa. Yaani inakuwa imesahaulika kabisa. Hata mazoezi ya kwake kwa nyumba hafanyi. Wengi wetu tuko hivyo. Tunawaka kama moto wa karatasi, alafu unazima kwa haraka. Mungu atusaidie hii tabia ya moto wa karatasi tuachane nayo, maana ndiyo inaathiri wengi. Tunakosa kuwa na imani. Kwa nini? Mungu anataka tumwamini, tuendelee kuamini. Mbona ulimwamini Mungu ukapona kichwa jana, lakini huwezi muamini Mungu ukaponywa tumbo leo? Mbona uliamini Mungu ukapata mke juzi, lakini huwezi amini Mungu utapata mtoto leo? Hapana. Ni Mungu ambaye ana uwezo wote, lakini tunafika mahali tutakuwa na imani ya makaratasi. Imani ya makaratasi tu, hafifu hafifu tu, watu ambao hatuna consistency. Kuna vitu vingine, kuna watu ambao wanapata vitu maishani mpaka unasikia hata saa hizo ni mtu mpagani, mtu hajaokoka, lakini ni kwa sababu alijua kushikilia. Ili unajua kitambo wale wazazi wetu wa kitambo walikuwa kuwasha moto, wanagonga gonga kitu ile kugonga gonga ama kurabrab, wanarabrab wanarabrab kijiti wanarabrab, ile kurabrab kuendelea na kuendelea kuendelea inawasha moto. Kwa hivyo basi usipoendelea kuendelea moto haitawaka. Kwa hivyo basi popote pale ulipo tunahitaji kuwasha moto wa imani, kuwasha moto wa imani kupitia consistency, kuendelea. Hata kama ni heri nianze leo naomba dakika 2 usiku kabla nilale. Nikikaa baada ya wiki moja nijipate naomba dakika 3. Sijaanza na 3 hours, naongea kuhusu dakika 2. Unaambia tu Mungu kitu kwa dakika 2. Haya, nikimaliza wiki moja najipata, kumbe nilianza dakika 2, sasa niko dakika 3. Pole pole ukisonga, ukimaliza mwezi mwingine unapata haya, kumbe naomba siku hizi dakika 5. So ukiona una progressive, kwa sababu ukiendelea, ukipersist, ukiendelea utapata. Naam, naposema hivi inanikumbusha yule jamaa ambaye alianza kuomba. Kwa siku yake ya kwanza alipoamua kuomba kwa ajili ya jambo fulani, alipata majibu yake. Lakini malaika walienda kumwambia siku ya 21, wanamwambia hey, siku ile ya kwanza ndio ulipata majibu, lakini yalikuwa yamezuiliwa hapa. Kwa hivyo tusipoendelea katika imani, kuna vitu ulikuwa naamini Mungu kwavyo vitatoka kwa akili. Kuna vitu ulikuwa naamini Mungu kwavyo shetani atanyakua, vitakatiziwa tu hapa katikati. Kama yule alikuwa akiomba na vikazuiliwa mpaka ikabidi malaika wa vita kuja mpiganie. Na alimpigania kwa nini? Kwa sababu huyo jamaa alipersist, akakwama pale, akasema ni hapo na ni hapo, ni hapo na ni hapo. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie.
Kama uzidi kushikilia. Kuna watu ambao wako kwa ndoa sasa hivi, lakini ukimuuliza vizuri vile alipatana na mke wake ama mume wake, ni kwa sababu mara ya kwanza alienda alikataliwa. Na alipokataliwa akasema hapana, Mungu nahisi ukinielekeza ni huyu. Na akarudi tena akakataliwa mara pili, mara tatu akakubaliwa, akashindwa. Kwani you never know. Aligonga na akagonga na akagonga, ikaiva. Kwa hivyo usiwe mtu wa kukata tamaa haraka. Wacha tuwe watu ambao tunamtumainia Mungu, maana trigger moja ya imani ni kusikia na kuendelea kulisikia. Ya, naam, ni kuwa persistent, kuendelea na kuendelea. Kama ni kuomba, kuendelea kuomba. Kama ni kuamini kitu na muamini Mungu, endelea. Usiwe mtu ambaye anasema Mungu niliomba, kama unapenda, kama hutaki basi wachana mambo hayo. Pale mwisho unaweza ukasema mapenzi yako yafanyike according to God's will. Lakini zaidi ya yote matamanio yako. Mungu pia anasema katika maandiko kwamba he fulfills the desires of our heart. Inaweza kuwa si lakini desires of our heart, so long as they are right with him, ata fulfill. Ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo Mungu akutende wema pote pale ulipo, lakini trigger mojawapo ambayo ni kuu zaidi ni kule kuendelea, kuwa na uendelezi, yani kuendelea kuwa persistent itakusaidia zaidi. Ukiwa tu mtu wa haraka, moto wa makaratasi, achana moto wa makaratasi, tumwamini Mungu na atatenda. Na zaidi pia, of course, katika kule kupersist you should be intentional, alafu kwa step unafika mahali unasema I'm intentional, nataka kuomba na maombi haya nitakuwa naomba saa 3 usiku, nitakuwa naomba saa 5, nitakuwa naomba saa 6 usiku. Huu ulilala saa 2 unaamka, alama inalia, unaamka unaomba dakika zako 5, unarudi unalala. Unakuwa mtu ambaye umeaim na kabisa umekusudia moyoni, ni umesema liwe liwalo, I'll have to. Kunyeshe mvua, kwake jua, I'll have to. Mungu nisaidie. Na Mungu atakuwezesha. Mimi hapa ni VMM, of course, wakati tukiongea kuhusiana na mojawapo wa vile ambavyo ni vigezo vikuu au kipenda triggers of faith ni kule kupersist. Tuendelee. Yule ambaye aliomba mpaka siku 21 finally alipata jibu. Nawe pia kwa kuendelea kupersist, ombea ndoa yako, ombea, endelea, usichoke kuombea mume wako, mke wako, usichoke kuombea kazi promotion, usichoke kuombea wazazi wako waokoke, usichoke kuombea kile ambacho biashara yako inawiri, usichoke kuombea watoto wako wasimame imara, hata kama watu wanasema kizazi cha sasa usichoke kuombea watoto wako. Naombea watoto wangu, Mungu awasimamishe, watakuwa remnants kwa jina la Yesu Kristo, among the remnants of course, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atusaidie. Kwa hivyo usichoke, just keep on pressing on and everything. Utafika mahali utakuwa unatoa ushuhuda, tunasema Mungu ametenda. Mungu akutende wema. Tuongea kuhusu imani, eh? Usiwe na imani ya makaratasi, bali iwe imani ya kusukuma na kuendelea kwa jina la Yesu. Amen. Mimi hapa ni VMM. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tuzidi kutiana moyo. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu 0722 24 39 49. Na vile vile pia waweza kutumia WhatsApp, SMS, unaweza support ministry usema kwamba ningependa kubuy kikombe cha kahawa, ni sawa, inaruhusiwa pale. Kwa hivyo 0722 24 39 49. Na kando na hayo, usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale chini, itakuwa vyema. Kwa hivyo subscribe, eh? God bless you, I love you, subscribe and bye bye.